Habari za leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Ongea na Coach, ambapo tunakwenda kushirikishana mambo muhimu kuhusu mafanikio. Kumbuka kwamba jukumu letu kubwa ni kuwa na maisha ya mafanikio. Maisha ya mafanikio ni kitu ambacho wote tunakihitaji, kwa sababu ndio maisha ambayo yanatuletea furaha, ndio maisha ambayo ni bora kwetu, na ndio maisha ambayo tunapaswa kuishi. Kumbuka kwamba tunapozungumzia mafanikio hatuzungumzii kuhusu fedha. Maana watu wakisikia mafanikio wanafikiria moja kwa moja fedha, utajiri. Fedha ni muhimu sana, utajiri ni muhimu sana, lakini kuna maeneo mengine ya maisha pia ni muhimu. Afya yako ni muhimu, mahusiano yako na wengine ni muhimu, na hata kile ambacho unakifanya kwa wengine ni muhimu sana. Kwa hiyo karibu kwenye kipindi cha leo cha Ongea na Coach, ambapo tutakwenda kujadili nidhamu tatu muhimu za unazohitaji kujijengea ili kuweza kufanikiwa. Kumbuka kama ambavyo nilikuwa nakwambia, mafanikio sio ajali, mafanikio sio bahati, mafanikio sio kitu fulani ambacho kuna ambao wameandikiwa watakuwa nacho na wengine wameandikiwa kwamba hawatakuwa nacho. Mafanikio ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza kukifikia kama tu atafuata ile njia ambayo inakwenda kumpeleka kwenye mafanikio. Waswahili wanasema unavuna kile ambacho umepanda. Ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda maharage utapanda maharage. Kwa hiyo hata kwenye mafanikio kuna vitu ambavyo watu waliofanikiwa huwa wanavifanya na kuna vitu ambavyo watu walioshindwa huwa wanavifanya. Ina maana kwamba ukifanya vile vitu ambavyo watu waliofanikiwa wanavifanya, moja kwa moja na wewe utafanikiwa. Na ukifanya vile vitu ambavyo watu walioshindwa wanafanya, moja kwa moja na wewe utashindwa. Hakuna muujiza hapo, hakuna uchawi, hakuna tofauti hapo. Ni kwamba unachagua unakufanya nini na unapata nini. Sasa leo tunakwenda kuangalia nidhamu tatu muhimu sana ambazo kujengea nidhamu hizi tatu hakuna namna ambavyo utaacha kufanikiwa. Kwa kujijengea nidhamu hizi tatu na kuziishi kila siku kwenye maisha yako, lazima utafanikiwa. Kwa hiyo karibu sana kwenye kipindi cha leo, na moja kwa moja tunaenda kuangalia nidhamu namba 1 ya kujijengea ili uweze kufanikiwa. Nidhamu ya kwanza ambayo tunakwenda kushirikisha leo rafiki ni nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ni ule uwezo wa kufanya kile ambacho umepanga kufanya katika wakati ambao umepanga kufanya. Iko hivi, watu wengi wanapanga kufanya mambo, watu wengi wanaweka malengo, watu wengi wanakuwa na ndoto, wanakuwa na maono makubwa ya maisha yao, lakini hawawezi kuchukua hatua. Au wanachukua hatua lakini hawafiki mbali. Angalia mwanzo wa mwaka, watu wengi wanaweka malengo makubwa. Wanasema mwaka huu nitaweka akiba, mwaka huu nitaanzisha biashara, mwaka huu nitafanya mazoezi na vitu vingi. Lakini wiki ya kwanza, wiki ya pili unakuta yale yote yameshasahaulika. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi hawana ile nidhamu binafsi ya kuweza kufanya kile ambacho wamepanga kukifanya katika wakati ambao wamepanga kufanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza nataka kujengea rafiki yangu, kama kweli una dhamira ya kufanikiwa, kama kweli unataka kufika mbali na maisha yako, ni kujengea nidhamu binafsi. Na nidhamu binafsi kama nilivyosema, unahitaji kujua unaenda wapi na unaanza kuchukua hatua kila siku. Kwa sababu kusema tu kwamba unataka kufanikiwa haikufanyi ufanikiwe. Kusema tu kwamba unataka kuwa tajiri, unataka kufika mbali, kuwa na biashara kubwa, haitakufanya uweze kufika kule. Bali unahitaji kuchukua hatua. Sasa changamoto kubwa kwenye nidhamu binafsi inaanza pale ambapo mtu anataka kupiga hatua kubwa. Kwa mfano, hujawahi kufanya mazoezi afu unataka siku ya kwanza ukimbie kilomita 5, 10. Hujawahi kuweka akiba afu unataka uanze kuweka akiba ya 100,000, milioni na kuendelea mbali. Hujawahi kufanya biashara lakini unataka uanze biashara moja na ikue haraka sana mpaka ifikie mafanikio. Hapo unajidanganya rafiki yangu, kwa sababu kila mtu ambaye unamuona amepiga hatua hakuanzia juu, alianzia chini, alianza kidogo kidogo, akawa anapiga hatua, anakwenda anakwenda mpaka anafika pale alipofika. Kwa hiyo katika kujijengea nidhamu binafsi, kwanza jua ni wapi unataka kufika. Unataka kufika wapi? Kifedha, kiafya, kimahusiano, kikazi, kibiashara. Halafu jua ni hatua gani ambazo unahitaji kupiga kila siku. Kila siku, naomba uchukue hili. Jua ni hatua zipi ambazo unahitaji kupiga kila siku. Yaani unapoamka asubuhi unajua leo nakwenda kufanya nini ambacho kitanifikisha kwenye zile ndoto zangu. Katika wakati wowote ule unajua sasa kwamba ninaelekea wapi na ninafanya nini. Sasa ukishajua unahitaji kupiga hatua gani, sasa unaanza kuchukua hatua kila siku. Unaanza kufanya kama ulivyopanga kufanya. Sio tena unafikiria labda nikijisikia nitafanya au nikiwa vizuri nitafanya. Hapana, unaanza kufanya kama ambavyo ulipanga. Changamoto nyingine kwenye nidhamu binafsi ni kitu kinaitwa Procrastination. Wazungu wanaita procrastination au tabia ya kuahirisha mambo. Unapanga kweli kwamba nikiamka nitafanya kesho, nitafanya hicho, kesho nitafanya kile, lakini unafika ile wakati unasema hapana, nitafanya tena kesho. Sasa hakuna kitu cha uongo duniani kama kitu kinaitwa kesho. Hakuna mtu ambaye amewahi kufika kesho. Hakuna mtu ambaye amewahi kufanya kesho. Mambo yote ambayo mtu anasema atafanya kesho, anafika kesho anasema nitafanya kesho. Kwa hiyo acha tabia ya kuahirisha mambo. Umepanga kwamba utafanya kitu, jilazimishe ufanye. Ondokana na sababu. Kuna sababu nyingi zitajitokeza ambazo zitataka wewe usifanye kile ambacho unataka kufanya. Kuna watu ambao watakuzuia usifanye. Kuna mambo yatajitokeza ambayo ni changamoto zitakuzuia usifanye. Lakini kama kweli unataka kufanikiwa, unahitaji kuendelea kufanya kama ulivyopanga kufanya. Na hii ndiyo nidhamu binafsi. Changamoto ya tatu ambayo inawazuia watu kwenye kujengea nidhamu binafsi ni kitu kinaitwa perfectionism. Mtu anataka kuwa perfect, anataka kuwa sahihi, kuwa kamili. Uanze biashara ukiwa uko kamili, uanze kitu uko tayari, uko kamili. Hii haijawahi kutokea rafiki. Watu wote ambao unaona ni bora leo walianzia chini wakapanda wakapanda wakafika mbali. Usikate tamaa unapoanza kuona labda mimi sitaweza, sijafika, sijawa bora, sijafika pale. Hapana. Unahitaji kukubali kuanzia chini alafu unakuwa kuendelea kule ambako unataka kufika. Kwa hiyo ni muhimu sana rafiki kujengea nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi itakuwezesha wewe kufanya, itakuwezesha kupita changamoto, kupita magumu. Wahenga wasema mwanzo mgumu. Mwanzo wa kila kitu ni mgumu. Angalia mtoto mdogo labda ambaye anataka kutembea, atatembea, ataanguka, ataamka tena atatembea, ataanguka, sababu hakati tamaa, sababu ana ile shauku ya kutembea. Kwa hiyo na wewe rafiki yangu, ninachokuambia ni kwamba katika kujengea nidhamu binafsi, kuwa tayari kukosea, kuwa tayari kuanzia chini na kuwa tayari kufanya kile ambacho umepanga kufanya. Na muhimu kabisa, epuka sababu. Sababu hazitakosekana, lakini mwisho wa siku sio kusema nilishindwa kufanya hivi kwa sababu hii na hii na hii. Hapana. Nidhamu binafsi na kutaka uvuke sababu na ufanye kile ambacho umepanga kufanya. Hiyo ni nidhamu ya kwanza ambayo ni nidhamu binafsi. Nidhamu ya pili ambayo nakwenda kushirikisha leo rafiki yangu ni nidhamu ya muda. Na hapa ni pazuri zaidi kwa sababu kama utakuwa unafuatilia vipindi vyangu vingi, nazungumza sana kuhusu muda, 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 muda. Unaweza kuuliza kwa nini muda ni muhimu sana, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Muda ndio zawadi pekee ambayo tumepewa kwa usawa hapa duniani. Elewa hilo. Kuna watu ambao wanazaliwa na hela, wanazaliwa kwenye familia tajiri. Kuna watu ambao wanazaliwa kwenye nchi ambazo zina uwezo, zina hali nzuri. Kuna watu ambao wametoka kwenye familia ambazo ziko bora, wamepata nafasi fulani, wamepata kitu fulani cha kuwanyanyua. Lakini wote tuna masaa 24. Kwa siku tuna masaa 24. Hakuna mtu ambaye anaweza kupata muda zaidi ya huo. Sasa tunatumiaje haya masaa 24? Hiyo ndio iko juu yetu. Na katika masaa haya haya 24, wapo watu ambao wameweza kufanya makubwa na wakafanikiwa, na wapo watu ambao wameshindwa kufanya makubwa na wakaishia kushindwa, wakaishia kuwa kawaida. Matumizi yetu ya muda ndio yanatofautisha wale wanaofanikiwa na ambao hawafanikiwi. Sasa kitu muhimu sana unahitaji kufanya wewe ni kujijengea nidhamu ya muda, kwa sababu changamoto kubwa ni kwamba watu wanachukulia muda kwa urahisi sana. Watu wanachukulia muda kama ni kitu ambacho kipo. Unaona kwamba kesho nitafanya, kesho nitafanya, mwaka ujao nitafanya. Lakini wakati muda unapotea huwa hatuoni, kwa sababu tunaona mambo yapo unajiambia nitafanya kesho. Lakini inapofika wakati muda umeisha, na unasema ningejua ningefanya mapema, ningejua ningechukua hatua mapema, ningejua miaka 10 iliyopita ningefanya hivi. Sasa sitaki wewe rafiki yangu ufike kwenye hatua hiyo. Na kama ushafika kwenye hiyo hatua, sitaki uendelee kujilaumu tena. Badala yake jijengee nidhamu ya muda. Unajengeje nidhamu ya muda sasa? Kwanza kabisa kumbuka kwamba jana imeshapita, hauwezi kuibadili kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo kama ulichezea muda jana, mwaka uliopita, mwaka upi, hauna namna unaweza kubadili. Pia ni kuambia kwamba kesho haijafika bado, kwa hiyo hatuwezi kubadili cha kesho chochote. Lakini tuna leo. Siku yote una ile siku husika, unayo leo ambayo unaweza ukafanya kitu. Kwa hiyo basi rafiki yangu, katika kujengea nidhamu ya muda, unachohitaji kufanya ni kuipangilia siku yako. Ianze siku yako ukiwa umepangilia, ianze siku yako ukijua unakwenda kufanya nini katika muda gani. Katika masaa yako 24 ya siku, panga kabisa kwamba nitakapoamka nitafanya kazi gani, kwenye biashara yako nitafanya nini, kwenye mambo yako binafsi utafanya nini. Lazima kila kitu kitengewe muda. Nimekuwa nawaambia watu kwamba mtu anasema nikipata muda anajidanganya. Hakuna mtu anaweza kupata muda. Muda ni ule ule masaa 24. Tunachohitaji ni kutengeneza muda, kutenga. Katika masaa 24 unatenga kwamba kuanzia saa 2 mpaka saa 3 nitafanya kitu hichi na unakifanya kweli. Kwa hiyo kwenye kujenga nidhamu ya muda, pangilia siku yako.
Ianze siku yako umepangilia kwamba ni kitu gani unaenda kufanya. Na muhimu zaidi ni nakushauri utenge angalau mambo matatu muhimu ya kufanya kwenye siku yako. Kwenye kila siku yako panga mambo matatu muhimu ambayo yanakufikisha kwenye ile ndoto yako kubwa, ambayo yanakuwezesha kufikia mafanikio ya kibiashara, mafanikio ya kazi, kwenye kila kitu ambacho unafanya maisha yako. Yale mambo yapangie muda ambao utayafanya na yafanye. Jua ni vitu gani muhimu kwa kufanya, kwa sababu dunia ya sasa hivi, changamoto kubwa ya dunia tunaishi sasa hivi, ya hichi kizazi cha maendeleo ya teknolojia, ni kwamba yapo mambo mengi ya kufanya, lakini muda ni ule ule. Zamani hakukuwa na simu za mkononi, hakukuwa na mitandao ya WhatsApp, hakukuwa na Facebook, hakukuwa na Instagram. Na sasa hivi vimeingia sasa, una simu ya mkononi ambayo inakuunganisha na dunia nzima. Una simu yako ya mkononi kama hii inakuunganisha dunia nzima. Inaingia ujumbe wa WhatsApp, unaingia ujumbe wa Facebook, ujumbe wa Instagram, na wakati huo bado una kazi zako za kufanya. Kwa hiyo lazima uweke vipaumbele. Lazima ujue kwamba nitakuanza siku yangu ninafanya kipi na kipi na kipi na kipi. Bado sasa kumekuja ulimwengu wa habari, kuna breaking news, habari moto moto zinazokuja kila wakati. Sasa ukitaka kwenda na mambo yote haya kwa ili uonekane na wewe upo kwa wakati, utashindwa kudhibiti muda wako. Kwa hiyo nidhamu namba 2 ambayo nataka kujengea ni nidhamu ya muda, na nidhamu hii unaijenga kwa kupangilia muda wako na kufanya kile ambacho unataka kufanya kwa wakati ambao umepanga kufanya. Kama ulivyoona kwenye nidhamu binafsi, ni unafanya kile ambacho umepanga kufanya. Kwenye nidhamu ya muda unadhibiti muda wako. Unapanga kitu cha kufanya kwa muda gani na unafanya kwa muda ule. Nidhamu namba 2 rafiki ni kujenga nidhamu ya muda. Nidhamu namba 3 rafiki ambayo nakwenda kushirikisha leo ni nidhamu ya fedha. Na fedha hapa ndipo pazuri, kwa sababu watu wote wakishasikia fedha ndio wanashtuka kidogo. Hata wale ambao wanasema fedha sio muhimu, lakini wakisikia fedha wanashtuka, wanajua kwamba ni kitu muhimu. Sasa nidhamu ya fedha ni moja ya nidhamu muhimu sana ambazo unataka kujengea rafiki yangu, kwa sababu ni tuanze na mfano kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanafanya kazi eneo moja, labda wanafanya kazi sehemu moja, wameajiriwa wote, au wanafanya biashara aina moja, au wanafanya kitu ambacho kinafanana na wana kipato ambacho ni sawa. Lakini katika watu wao utaona kuna watu wachache ambao wanaendelea, wanafanikiwa, na kuna watu wengine ambao wanabaki pale pale. Utaona kuna wengine labda wanajenga, wanawekeza, wananunua vitu vya vikubwa, na wengine wanabaki pale pale ambapo wapo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna watu ambao wana nidhamu ya fedha na kuna wengine ambao hawana nidhamu ya fedha. Watu wenye nidhamu ya fedha, tuanze na watu ambao hawana nidhamu ya fedha. Angalia watu wengi hawana nidhamu ya fedha kwa sababu mtu anapata kipato anakwenda kukitumia chote, na anakitumia kikiisha anakopa. Kishakopa, akipata kipato kingine kipya, kipato kingine analipa deni, alafu anaanza kukopa tena. Kwa hiyo kuna watu wameishi kwenye mduara wa pokea, lipa, kopa, pokea, lipa, kopa, pokea. Hivyo hivyo kila mwezi. Hasa watu ambao wameajiriwa wana changamoto kubwa sana hii. Unapokea kipato, unaenda kulipa madeni, alafu unaanza kukopa tena. Sasa hii ndio adhabu ya kukosa nidhamu ya fedha. Sasa kitu muhimu unachofanya kabisa na kushirikisha na rafiki yangu ni kujijengea nidhamu ya fedha. Na wajengeje nidhamu ya fedha? Kuna vitu vitatu muhimu sana ambavyo unahitaji kwenda kufanya. Kitu cha kwanza ni kudhibiti matumizi yako. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, matumizi huwa hayaishi. Matumizi huwa hayaishi hata siku moja. Angalia watu ambao wafanyakazi labda ambao wanasema kwamba kipato ni kidogo, tuongezewe. Kikiongezwa bado tena huwa hakitoshi. Kwa sababu gani? Kwa sababu matumizi yana tabia ya kukua kadiri kipato kinavyokuwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kudhibiti kipato chako na matumizi yako. Jua ni matumizi gani muhimu kabisa kwenye maisha yako ili maisha yako yaweze kwenda. Alafu ni matumizi gani ambayo sio muhimu. Anza kuangalia yale matumizi muhimu, yale ambayo sio muhimu yanaweza yakasubiri. Kitu cha pili unahitaji kufanya ni kujilipa wewe mwenyewe kwanza. Sasa hii ndio dhana kubwa ya kujijengea nidhamu ya fedha, kwa sababu watu wengi wanapopokea kipato, iwe ni mshahara, iwe ni faida kwenye biashara, wanaenda kumlipa kila mtu. Wanaenda kulipa kodi, wanaenda kulipa umeme, unalipa maji, unalipa nauli, unanunua nguo, unalipia, unanunua chakula, vyote hivyo unalipa. Lakini unamsahau mtu mmoja muhimu sana ambaye ameweza kuleta kipato, ambaye ni wewe binafsi. Sasa kwenye kujenga nidhamu ya fedha unahitaji kujilipa wewe mwenyewe binafsi. Kwenye kila kipato unachokipata kuna kiasi ambacho unatakiwa kiweke pembeni ambacho ni kujilipa wewe mwenyewe binafsi. Na naomba usikosee, kujilipa wewe mwenyewe binafsi haimaanishi kuweka akiba. Akiba lazima utaweka kwa ajili ya labda dharura au vitu vingine, lakini kuna kipato ambacho unajilipa wewe binafsi. Hicho unachojilipa binafsi tutakuja kukieleza vizuri kwenye kipindi kijacho. Lakini hicho unachojilipa wewe binafsi hautakitumia kwa njia nyingine yote ile. Hichi ni unajenga Unajenga uhuru wako wa kifedha. Baadaye utaiweka, utahifadhi hichi unachojilipa, utawekeza na baadaye utapata uhuru wa kifedha. Sasa ni kiasi gani cha kujilipa wewe mwenyewe kwanza? Kiasi kizuri cha kwanza nacho ni 10%, fungu la 10. Unalipwa, umepata shilingi 100,000, weka 10,000 pembeni. Umepata shilingi 1,000,000, weka 100,000 pembeni. Hii ni umejilipa wewe binafsi. Unafikiri, yani ichukulie kama umenunua nguo ambayo huwezi kwenda kudai tena, umelipia kitu ambacho huwezi kwenda kudai tena, lakini umejiwekea pembeni kwa ajili ya kujijengea uhuru wa kifedha. Na hii unajilipa mwenyewe kwanza, utaiweka kama akiba sehemu ambayo huwezi kuitoa, na baadaye utaiwekeza na kuweza kujijengea uhuru wa kipato. Kwa hiyo kwenye kila kipato unachokipata rafiki, muhimu sana jilipe wewe mwenyewe kwanza. Kama huwezi kujilipa wewe mwenyewe kwanza, nakuhakikishia, sitaki kukatisha tamaa, lakini maisha yatakuwa magumu. Utazidi kutumikia wengine kwa sababu hauwezi kujiwekea nidhamu ya fedha, hauwezi kujijengea uhuru wa kifedha. Kwa hiyo muhimu sana, hakikisha unajilipa wewe mwenyewe kwanza. Kitu cha tatu muhimu kwenye nidhamu ya fedha ni kuongeza kipato chako. Na kama nilivyosema, unahitaji kupunguza matumizi. Lakini kuna matumizi ambayo huwezi kuyaepuka. Kuna matumizi yale ambayo ni ya msingi na bado unahitaji kujilipa wewe mwenyewe kwanza. Kwa hiyo kama umepunguza matumizi yako, umejilipa wewe mwenyewe kwanza, sasa unachohitaji kufanya ni kuongeza kipato chako. Ongeza kipato chako. Kama umeajiriwa, angalia biashara ya pembeni ya kufanya. Kwa sababu changamoto za kwenye ajira ni kwamba hauwezi kuamua ulipe kiasi gani, lakini unapofanya biashara unaweza kuamua niongeze kipato changu. Kama tayari una biashara, fikiria kuikuza biashara yako. Pata wateja zaidi ya biashara yako. Fungua matawi mapya zaidi ya biashara yako ili kuweza kuongeza kipato chako. Kwa hiyo kwenye kujenga nidhamu ya fedha, mambo matatu muhimu ya kuzingatia: dhibiti kipato chako, dhibiti matumizi yako, jilipe wewe mwenyewe kwanza na ongeza kipato chako. Hizi ndio nidhamu tatu muhimu sana ambazo nataka kushirikisha na rafiki yangu. Nidhamu ya kwanza ni nidhamu binafsi, ambako unapanga, unafanya kile ambacho umepanga kufanya kwa wakati umepanga kufanya. Nidhamu ya pili ni nidhamu ya muda, ambapo unaulinda muda wako, unaupangilia muda wako na kufanya yale ambayo ni muhimu kwenye maisha yako. Na nidhamu ya tatu ni nidhamu ya fedha, ambapo unakwenda kudhibiti matumizi yako, unakwenda kujilipa wewe mwenyewe kwanza, na pia unakwenda kuongeza kipato chako. Kwa hiyo karibu sana rafiki, kama ungependa kujifunza kwa kina zaidi na kushirikisha, vipo vitabu ambavyo nimeandika. Kwenye muda, kuna kitabu nimeandika kinaitwa Pata Masaa Mawili ya Ziada Kila Siku. Ni kitabu kizuri sana ambacho kitakuwezesha namna ya kudhibiti siku yako, namna ya kusimamia muda wako na uweze kufanikiwa. Kama unataka kuongeza kipato, kuna kitabu nimeandika kinaitwa Biashara Ndani ya Ajira. Kitabu hichi hapa, Biashara Ndani ya Ajira. Hichi ni kitabu ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kufungua biashara ya pembeni, iwe umeajiriwa au hata kama umejiajiri au hata kama tayari una biashara. Unaona huna muda wa kutosha, unaona huna wazo zuri la biashara, unaona huna mtaji wa kuweza kuanzia, soma kitabu hichi, utapata mawazo mazuri sana namna ya kuweza kuanzisha biashara yako hata kama huna muda kabisa. Vipo vitabu vingine vizuri sana, na kupata vitabu hivi vyote ambavyo nimekueleza hapa, tuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp kwenda namba 0755 953 887. Tuma ujumbe kwenye WhatsApp kwamba nataka vitabu zaidi, nataka kitabu cha Pata Masaa Mawili ya Ziada, nataka kitabu cha Biashara Ndani ya Ajira, alafu nitakueleza utaratibu wa kupata vitabu hivi. Nikushukuru sana rafiki yangu kwa kuwa pamoja nami kwenye kipindi hichi. Usisahau kutembelea mitandao yako mizuri, Amka Mtanzania na Kisima cha Maarifa. Na karibu sana kwenye vipindi hivi. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii hapa, na utaendelea kupata vipindi zaidi kutoka kwetu. Nikutakia wakati mwema na tupo pamoja.